Amebainisha hayo wakati wa ufunguzi wa kikao cha wadau wa maji mkoani humo na kubainisha kuwa mkakati wa serikali ni kuhakikisha vyanzo vya maji vinatunzwa na kulindwa.
Na ndio maana tumewaagiza wasimamizi wa misitu na mapori yetu yaliyopo katika mkoa wetu kuhakikisha kama kuna wavamizi wamevamia katika maeneo haya waondoke mara moja. Huo msisitizo tumekubaliana na tumewekeana mkakati kabisa wa kuhakikisha vyanzo hivyo vya maji maeneo ya hifadhi katika mkoa wetu yanalindwa vyema.
Aidha, Mkirikiti amesema kwa kipindi cha mwaka 2021-2022 jumla ya miradi 99 yenye thamani ya shilingi bilioni 25.5 ilisainiwa, huku kati ya hizo bilioni 16.6 zilizopokelewa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi 39 ya maji, huku meneja wa RUWASA mkoa wa Rukwa Engineer Boaz Pius akiwataka wadau wa maji kushiriki kutoa ushauri juu ya miradi, huku wananchi wakipongeza kwa hatua hiyo.
Tulipangiwa shilingi ngapi mnakumbuka? Bilioni 20 na ngapi? Na 5.5. Sasa tumesha katika hizo tumeshapokea bilioni 16. Maana yake ni nini? Maana yake tumeshapokea fedha karibu nusu ya fedha tulizo, zaidi ya nusu ya fedha tulizotakiwa kuzipata. Kweli uongo? Piga makofi kwa Mama Samia.
Uwepo wa wadau unaweza ukatusaidia sisi kuweza kujifunza, kufanya marekebisho na kuhakikisha kwamba tunasonga mbele. Tunategemea kwamba yale ambayo tutayapata kwa wadau itatuwezesha sisi RUWASA kutekeleza mambo yetu katika sekta ya maji ili kuweza kufikia malengo.
Nichukue nafasi hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na mama yetu kipenzi wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupatia mradi huu wa maji. Unajua hapa ni kitongojini na sisi tulidhani pia maji yatakwenda kwenye vijiji. Lakini mwisho wa siku serikali imeona, imetuona na sisi kwa unyenyekevu mkubwa kwa namna ambavyo tumeweza kupata mradi kama kitongoji. Lakini tuwashukuru pia watu wa RUWASA kutukumbuka leo, kweli wametimiza ile kauli mbiu ya kumtua mama ndoo kichwani.
Linganisha na mazingira tunayoishi, ni mazingira magumu sana. Kwanza mara kwa mara maradhi hayakatiki kwetu huku kwa ajili ya tunapokunywa maji yasiyo salama.
Mtendaji, njoo besti moja basi hapo jitue. Basi kimbia basi. Fanya mazoezi.
Hilo ni ambalo naishukuru serikali kufanya hivyo na kutuonea huruma na haya tunayokumbana nayo maradhi.